Katika yale ambayo huchunga haya, huchunga neema hii ya al-ukhuwa al-imaniya, naam, adamu at-ta'abbud bil khilaf, adamu at-ta'abbud bil khilaf, kutoshupalia, in sahha at-ta'bir, kutoshupalia mambo ya tofauti na khilaf, kwamba ikawa daidana yetu ni khilaf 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 khilaf. Amesema hili, sikumwafi kwenye hilo, nimemkhalif, nimemfanyia tahajur na taqatu. At-ta'abbud bil khilaf jarima, kushupalia khilaf za ahlu sunna wao kwa wao, ukalishikilia bango jambo hilo ni jarima, ni kosa. Masahaba wa Mtume radhiallahu anhum ma kanu yafaluna dhalik, hawakuwa wakilifanya hilo jambo. Wa idha ikhtalafu, na wanapotofautiana masahaba as-salafu salih, kana Allah yaqi sharra dhalika al-ikhtilaf bisababi ikhlasihim fi talab al-haq. Allah subhanahu anakinga shari ya ile ikhtilaf kwa sababu ya makusudio yao mema. Hawadhamirii hayo mabaya yatakayoleta khilaf baina yao, hawana dhamira hiyo. Huyu dhamira yake njema, yule dhamira yake njema, Allah anakinga shari ya ikhtilaf. Lakini sisi wa leo tuko kinyume na as-salafu salih, kwamba mtu anataka kabisa afanye hilo jambo kwa dhamira ovu, kwa nia chafu, kutofautisha baina almu'minin almuwahhidin as-salafiyin min tariq al-kadhib wal-ghish wal-khida' wat-talbis. Wa hadhihi masalik ahli at-tahazzub wa min turuq ash-shaytan. Haya hayafai ayuha almuslimun. Sisi tumesoma ikhtilafu za masahaba, tunaona ikhtilafu zao, alafu angalia Allah alivyokinga shari ya ikhtilaf kwa sababu ya ikhlas ya kila mmoja wao, kinyume na sisi wa leo tulivyo.